Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ndio mechi ambazo anapaswa kutamba, lakini ndani ya dakika 45 zikamtosha kabisa Pablo kufanya mabadiliko na kuingia Rally Bwalya ya kipindi cha pili. Hili uliliona nini hasa kilimpa tabu Chama?
Alafu kitu kingine ni kwamba Chama anatolewa dakika 45 alafu mashabiki hawalalamiki.
Freshi tu
Yaani hofia kufukuzwa kazi alafu watu hawalalamiki. Yeah.
Ni hatari legendary.
Hatari. Yeah, alikuwa na bad game yeye mwenyewe. Kuna vitu viwili ukiwa mchezaji mkubwa Ahmed, kuna kudhibitiwa na kujidhibiti wewe mwenyewe.
ndio
Yeah, of course unaweza ukiwa na talent kama ya Chama mara nyingi inakuwa ni wewe mwenyewe, sio kwamba opponent amekudhibiti hivyo, kwa sababu utamkumbuka Chama labda kwa kumpiga chenga Faisal tu mechi nzima, na ndizo hizo picha ya basi, yani what else?
ndo clip ambayo imesambaa.
Kwa sababu Nasri amesema Yanga alikuwa anakabia dipu, basi unaonyesha unakuja unatembea, umechezewa rafu, hakuna, umefanya movement. Match fitness kwake yeye mwenyewe kwanza inaonekana kulikuwa hamna, hayuko fiti, utundu ule wa Chama tunamjua haupo. Kwa hiyo alafu katika mechi ambayo tunazungumzia Inonga na Kibwana, yani that was a poor derby.
Yeah. Unawazungumzia mabeki
Mabeki kwanza ndio utatafuta man of the match, alafu hakuna kipa yoyote ambaye unaweza ukasema man of the match, hakuna.
kashughulishwa
Kwa hiyo mechi imechezwa kwa tahadhari iliyopitiliza, lakini kwa issue ya Chama ni Chama tu yeye mwenyewe, sio kwamba Yanga labda wamemdhibiti sana, kwa sababu mpira ulikuwa na spaces nyingi tu,
Kwa sababu pia hata wakati akiwepo Simba walikuwa wana possess kwa nyakati tofauti, alivyotoka ikawa the same, wakibadilishana na Yanga.
wana possess vizuri tu. The same
Simba walitawala mpira zaidi bila shaka, kwa maana ya possession. Kwa sababu gani nasema hivi? Labda tukumbushane katika michezo ambayo Chama amehusika wakati akiwepo Simba kabla hajaondoka na huu sasa amecheza baada ya kurejea, watu wanasema katika mechi kubwa huwa haonekani, especially za Simba hizi na Yanga.
Simba na Yanga aling'aa ile mechi ambayo Yanga alifungwa bao 4
Ya 4-1.
Ilikuwa Azam Confederation Cup.
Azam Federation.
kwa Azam Federation, ndio mechi pekee ambayo Chama ameshine.
Hiyo ndo mechi ambayo waling'aa, ndo hiyo Simba walishinda magoli 4.
Na Chama alikuwa yuko moto.
Ilikuwa ni 4-1, alikuwa yuko moto, kwa sababu anawapa sauti watu kuzungumza.
Wewe unamkumbuka marehemu Askofu alisemaje? Yule ndio Chama yule?
Na mfuko.
Au anaumwa mfuko?
Aliuliza.
Yaani ndio ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga ndio alizungumza yale maneno.
Of course uwanjani kuna wachezaji 11, lakini kwa quality ya mchezaji kama Chama you expect hata kocha mwenyewe
Yeah.
Yeah.
ndicho ambacho alichokifanya kwamba hamna kitu ulichonipa cha maana, ngoja ukae pembeni.
Na mbaya zaidi anatoka Chama anaingia Bwalya, Simba inaanza kucheza vizuri kwenye final third ya kuanzia kwenye katikati kwenda mbele. At least unaweza kuona wana mipango, hasa kipindi cha pili. Waliwasumbua sana, walimiliki mpira sana, walipiga cross kipindi cha pili tofauti na kipindi cha kwanza. Kwa hiyo hata ile walivyokuwa slow kipindi cha kwanza, maana yake watu wengi walikuwa wanakuja kujiblock kwenye mashambulizi wenyewe. Sababu angalia wachezaji watatu wanne walikuwa wakitoka mbele wanakuja chini wana drop kuchukua mipira. Wakichukua mipira ukigeuka yuko Mugalu peke yake mbele. Mugalu peke yake mbele hawezi kuoperate peke yake, ana watu wawili watatu. Na angalia hata takwimu zinaongea hapo, Yanga wameongoza kwa interception. Maana yake pasi nyingi ambazo zilikuwa zikipigwa kwa Simba, Yanga walikuwa na uwezo kufanya nini? Kuziblock. Na interception nyingi zilikuwa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo hata sabu zile zilionyesha impact kwa Simba kuja kuchukua mchezo tena na at least kushambulia kidogo, na ndio maana unaona hata hiyo target ya kwanza imekuja kuonekana dakika 74 kipindi cha pili.
Kipindi cha pili huko. Yes.
Lakini ukiangalia kipindi cha kwanza ni moment kama mbili tatu ambazo Yanga at least walienda ku attack na wakafanya kitu ambacho watu waliona kama inaweza likawa goli.
Lakini hapo hapo tu wako uwanjani bora zaidi kumliko yeye ama nini ambacho kinamsibu?
Sawa, dakika yeah.
Hatujui kinachomsibu Chama hasa kwenye hizi mechi za Simba na Yanga, except hiyo tulioitaja. Mwanaidi mchezaji bora, anacheza vizuri karibu kila mechi bila kujali aina ya opponent. Alafu baadaye tunaweza tukasema kwamba jamaa wamemdhibiti. Sio kwamba Yanga walimdhibiti Chama hivyo, sijui one on one. Ni tofauti na ile kesi ya Inonga na Mayele. Tunajua kabisa Inonga amefanyia kumdhibiti Mayele, lakini Yanga walikuwa wakipata mpira wanacheza kama kawaida, Simba wakipata wanacheza kama. Ndio maana nimesema tatizo kubwa ilikuwa ni yeye mwenyewe, wala usiniambie kwamba Yanga wamemdhibiti Chama hivyo, hapana. Sababu kwanza Yanga wenyewe sasa hivi wana mafundi pale katikati, wanataka wakiwa na mpira wacheze, waende, wataki, wafanye kitu kitokee.
Hawachezi kama underdogs kwenye mechi. Wakati wanacheza kama underdogs ndio hilo walikuwa wanapania kweli kweli kuwadhibiti baadhi ya watu, lakini wao wenyewe sasa hivi wanacheza wana superiority. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe Chama, na of course tukiachana na ile mechi rahisi dhidi ya Dar City, Chama tangu arudi hajafanya maajabu sana.
Sawa.